Alethia Time. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.
Asante Alethia.
Aresinos.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Namtukuza Mungu wa kweli. Namshukuru kwa siku nzuri, siku ya baraka, siku ya kibali. Ametukaribisha kwake, ametupa kibali mbele zake. Ninasema asante kwako Bwana yetu Yesu Kristo, Mungu wetu wa kweli, Mungu Roho Mtakatifu, kwa wema, kwa ukarimu, kwa fadhili, kwa uaminifu wako, hakika unatutendea mema. Asante Baba yetu kwa kutukaribisha kwako. Mungu wetu, jina lako lihimidiwe na kutukuzwa kwa kuwa wewe ni Baba yetu. Asante kwa wakati mzuri, tuko mbele zako. Tunakualika katikati yetu. Wewe mwenyewe ukalitimize kusudi lako katikati yetu leo. Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amina. Na furaha sana mbele za Mungu na mbele zenu watu wake kwa siku njema ambayo ametupa, wakati mwingine tena ambao tunaenda mbele zake kwa kipindi chetu cha Alethia Time, saa ya kweli. Lakini leo ikiwa ni siku ya 11 ya mwezi wa 7, miezi 6 kamili tangu Alethia Time saa ya kweli imeanza. Ni siku ya pekee sana. Nami namtukuza, namuinua, namuhimidi, nampa sifa Mungu wetu, mwamba wetu, kwa kibali alichotukirimia. Na furaha pia ya kwamba ametukaribisha mimi na wewe, lakini na ndugu zetu pia ambao wamejumuika nasi katika kipindi cha leo. Jina la Bwana liheshimiwe, liinuliwe, libarikiwe.
Amen.
Karibuni sana sana.
Amen.
Basi kwa kuwa wana Alethia ni wengi, Alethia family ni kubwa sana. Lakini tumeona ni busara, ni jambo jema tuwe na wawakilishi wachache ambao wanatuwakilisha mbele za Bwana kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tarehe 11 ya mwezi wa kwanza ndio ulikuwa muda wetu mzuri ambao Alethia Time saa ya kweli ilianza rasmi.
Amen.
Namshukuru Mungu tulianza vizuri kwa kweli. Namshukuru Mungu alitupa wakati mzuri tangu mwezi wa kwanza. Tumekuwa na vipindi vyenye maudhui tofauti tofauti, yote kwa ujumla yakihakikisha tunaifahamu kweli kweli ambayo inatuweka huru.
Amen.
Lakini tumekuwa na vipengele tofauti tofauti kwa neno la Mungu, nikikukumbusha ya kwamba tulianza na neno la kinabii toka kitabu cha Danieli sura ya 3, ambapo tulikuwa tunaangalia muujiza ambao Bwana aliufanya kwa watumishi wake na watumishi wake waliomtumaini, vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego.
Ndio.
Vijana ambao walisimama katika imani wakimtumaini Mungu wao na hakika aliwatendea makuu. Basi tumeangalia habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego, na pale Bwana alisema na sisi kwamba mwaka 2020, mwaka wa 2020, 20 and 20 makes 40, 2 plus 2 makes 4. Basi kama ambavyo mtu wa nne alitokeza katika lile tanuru la moto, ndivyo mwaka huu Mungu alituahidi atasimama kwetu kama mtu wa nne. Kama mtu wa nne ndani ya mwaka wa 2020. Namtukuza Mungu kwa sababu hakika tunapomaliza nusu ya kwanza ya mwaka wetu wa 2020, hakika tumemuona mtu wa nne. Tumemuona akitenda mambo ya kipekee, akiingia katikati ya tanuru la moto, si kwetu tu sisi kama wana Alethia au wa Tanzania, lakini tumeshuhudia dunia nzima ikipita katika tanuru la moto.
Amen.
Lakini ahimidiwe yule mwaminifu ambaye tangu mwanzo alisema nitakuwepo pamoja nanyi katika mambo yote, mkiwa kwenye hali ya kucheka au kulia, mkiwa katika hali yoyote nitakuwa na ninyi.
Amen.
Amekuwa mwaminifu.
Amen.
Lakini kwa ukarimu wake basi sisi tarehe 11 ya leo ni siku nzuri, siku ya baraka. Tunasema asante Baba kwa miezi 6 ya ushindi, miezi 6 ya baraka. Na katikati yetu nimeona ni vizuri tukawa na wawakilishi wakiwakilisha Alethia Family. Katika studio yetu leo tuna mwakilishi wa watumishi wa Mungu, tuna mwakilishi wa wana Alethia wenyewe, Alethia Church, na tuna mwakilishi wa wana Alethia Family ambao yumkini hawako Alethia Church, Na wengine mimi sijawahi kabisa kuonana nao, kufahamiana nao katika jinsi ya mwili, lakini katika jinsi ya roho Mungu ni mwema, tumekuwa pamoja na Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu.
Amen.
Jina lake litukuzwe. Lakini pia katika wawakilishi hao nina wawakilishi wa wale ambao wanahakikisha tuna Alethia Time iko hewani.
Amen.
Tukiwa tunafanya huduma yetu upande wa radio, basi tuna mwakilishi wetu wa upande wa radio. Lakini wale ambao wana Alethia wamekuwa wanajua Alethia Time saa ya kweli, kila wiki tunaipata kwa video kwa uzuri kabisa kwenye mtandao wa YouTube. Basi pia huko tuna wawakilishi wetu ambao wanahakikisha mambo yote yanakwenda vizuri.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Mimi binafsi na furaha kweli kweli leo sana sana isiyoneneka, kwa sababu hata sasa tunasema Ebeneza.
Amen.
Ametusaidia Mungu wetu.
Amen.
Si rahisi, si safari rahisi, lakini ni safari ya ushindi, na kwa msaada wa Bwana tumeshinda na tunashinda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nianze kushoto kulia kwangu, ninaye mtumishi wa Mungu amekuwa pia pamoja na sisi. Yumkini kwako sio sura ngeni, waweza kuwa umemuona mara moja mbili, maana ameshiriki na sisi mara kadhaa kwenye Alethia Time saa ya kweli. Huyu si mwingine bali mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na umesikia nyimbo zake muda mfupi kabla ya kipindi chetu hakijaanza. Anaitwa Jeremia Mahewa. Haleluya.
Amen.
Anaitwa Jeremia Mahewa, anatokea Kishiri kwa upande wa makazi, lakini kwa upande wa huduma basi yeye yuko anahudumu kutoka huduma ya PRCT iliyoko Mlango Mmoja hapa jijini Mwanza.
Ndiyo. Amen.
Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili mwenye historia ndefu kabisa.
Amen.
Amenipa ushuhuda wake, kwa kweli nikaguswa hasa. Akiwa ni kijana, mwanzo alikuwa AIC, baadaye Mungu akamjalia neema akaingia kwenye huduma nyingine, na Mungu akamjalia neema ya kuimba katika hali ile ile. Maadamu ana neema ya kumtumikia Mungu, alianza kwa kuimba bila chombo chochote, akihudumu kanisani Jumapili kwa Jumapili. Hatimaye mchungaji akasema, hapana kijana wangu, kazi unayofanya ni nzuri, ni ya baraka, hebu ni tukusapoti.
Amen.
Wakamfanyia changizo, wakampa fedha. Wakati huo akiwa Shinyanga vijijini huko, basi wakampeleka Shinyanga mjini aende angalau akatafute studio aweze kuweka vizuri sauti yake na vyombo na kutoa nyimbo zake.
Ndiyo. Amen.
Mwaka 2014 ndio ameingia sasa kwenye uimbaji kwa njia ya muziki rasmi, na hatimaye Bwana alimbariki akatoa CD yake, na hata sasa anamtumikia Mungu. Mtumishi mwenzetu kwa kweli, kwa moyo kabisa, Alethia Ministry amekuwa ni partner wetu katika huduma kwa moyo wa upendo kabisa.
Amen. Amen.
Ameshiriki na sisi ibada kadha wa kadha pale kwetu, tukiliinua jina la Bwana na kulitukuza pamoja.
Amen.
Amina.
Amen.
Barikiwe sana. Hebu tusalimie kidogo kaka Jeremiah Mahewa.
Amina. Amen. Amen, Bishop.
Amina.
Nashukuru sana Bishop. Kwa majina naitwa Jeremia Mahewa, mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko hapa Mwanza, Tanzania.
Amen.
Nashukuru tena kwa kunipa kibali kuwemo katikati ya vyombo vya habari, tena kusikika kwa mara nyingine. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Wengi tunatamani tusikike, lakini ni neema zinajitokeza.
Amina.
Tunasema Mungu asante, Mungu wewe uhimidiwe.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Amina. Amina.
Amen.
Mimi nipende kuwashukuru ndugu zangu wana Aletheia ambao tunaendelea kujumuika nanyi kwa pamoja, tukijumuika pamoja na mtumishi wa Mungu Bishop Florence Ndaki. Tunasema asante. Mungu aendelee kukutia nguvu. Mungu aendelee kukuinua kwenda viwango kwa viwango.
Amina.
Tunajua Mungu wetu anatutoa chini na kutupeleka juu.
Amen. Amina.
Hatutabaki kama tulivyo.
Amina.
Hatukutarajia hata leo tungekuwemo katikati ya vyombo hivi, lakini ni mapenzi ya Mungu ndiye aliyeweza kutoa hiki kibali.
Amina.
Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila wasikilizaji muendelee kufuatilia kipindi cha Alethia Time, kiko mbele yenu.
Amina. Amen. Amen.
Kuna mambo mazuri ambayo Bishop anaenda kuzungumza, anaenda kuyasemea.
Amen. Amina.
Tuwe tayari, tuwe tayari, tuwe tayari kufuatilia moja baada ya nyingine.
Amina.
Mungu wa mbinguni atubariki sote.
Amen. Jina lake litukuzwe.
Amen.
Amen. Huyu anaitwa Jeremia Mahewa, mtumishi wa Mungu kutoka PRCT Mlango Mmoja, na umemsikia mwenyewe, na hapa ameweka tu kidogo, anajua kuongea vizuri, lakini ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Amen. Amina Bishop.
Nafurahi kwa skafu yako. Skafu yako inanipa sababu za kuongea ambacho kile Bwana alikuwa amenigusa kusema leo. Lakini pia tumesikia wimbo wake ambao Akiimbia Tanzania.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho Bwana yumkini ameweka ndani mwangu basi atakitimiza vizuri leo.
Nchi nzuri.
Basi huyu ni Jeremia Mahewa, mtumishi wa Bwana, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na ana wimbo wake mwingine unasema hakuna usiloliweza, wimbo ambao nafikiri pia baadhi yenu mnaufahamu na umekuwa baraka kweli kweli kwetu sote.
Amen. Ndiyo.
Kama nilivyosema, tumekuwa na wawakilishi wa Alethia Time, saa ya kweli, kipindi ambacho kinaletwa kwako na mimi Bishop Florence Ndaki.
Amen.
Kwa neema ya Mungu leo ni miezi 6 tangu tumeanza. Mungu amekuwa mkarimu kwetu, amekuwa mwaminifu kwetu, ametutia nguvu, naam, ametusaidia na kutushika kwa mkono wa kuume wa haki yake.
Amen.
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 Ametusimamisha kwenye mwamba tuliokuwa hatuwezi kupanda.
Amen.
Ametupa kibali na neema machoni pake. Nina furaha, nina shukurani, nina moyo wa shangwe ndani mwangu kwa yote ambayo Bwana ametutendea.
Amen.
Vipindi vyetu vimekuwa vya baraka. Namtukuza Mungu. Nasema namba zetu kumbuka ni 0743 030 020. Leo kaa sawa, nitatoa muda mzuri kabisa wa kupiga simu kwa sababu natamani furaha yetu, shukurani zetu mbele za Mungu tuzishiriki pamoja. Wengi mmetamani kuja, lakini kwa sababu ya mazingira na studio yetu tukaona busara ni kuwa na wawakilishi, kwa sababu tu wengi sana tumetamani kufika na labda hatujaweza, na tukaona basi tufanye kwa jinsi hii. Mbarikiwe nyote ambao mmekuwa pamoja na sisi. Nimepokea salamu wiki nzima za pongezi, za kututakia ushindi, za kututakia mema. Mbarikiwe wa Mwanza, mbarikiwe wana Alethia kutoka Geita, mbarikiwe wana Alethia kutoka Mara na maeneo mengine, mbarikiwe sana sana sana. Lakini
Amen.
Amen.
namshukuru Mungu, wiki hii nimepata nafasi pia ya kuonana na wana Alethia Time ambao wengine tulikuwa hatujawahi kabisa kuonana, lakini Bwana ametufanyia nafasi, ametufanyia kibali, tumeonana kwa furaha na kwamba wow, kumbe wiki ndicho chombo ambacho wiki kwa wiki kinatupikia chakula kitamu na kutuletea mezani.
Hallelujah.
Nami nikasema kumbe nyie ndo walaji wangu, kila siku nikipika basi tunafurahi pamoja mbele za Bwana. Na furaha sana.
Amen.
0743 030 020 namba ambayo utaitumia kuendelea kuwasiliana na sisi tukiwa hapa studio. Lakini habari njema ni kwamba hata tusipokuwa studio ni namba yetu ya huduma. Waweza kunitafuta tukaongea mawili matatu, tukaombeana, tukashauriana, tukashirikishana vipawa kwa kadiri ya neema Mungu wa kweli anayotukirimia. Alethia Time, saa ya kweli, na kuletwa kwako na mimi kutoka huduma ya Alethia Ministry. Alethia Truth Ministries ndilo jina letu, na tunapatikana Nyamongolo hapa jijini Mwanza, mtaa wa Mbugani, tukitazamana na inapojengwa stendi mpya. Hapo ndipo tulipo, na namshukuru Mungu amekutusimamisha kwa amani. Na ninakualika kabisa, kesho itakuwa ni ibada nzuri, ibada nyingine ya ushindi, ibada nyingine ya upako kwa neema ya Mungu, tukashiriki pamoja ibada ya kesho. Nakukaribisha sana. Saa 3:30 maombi yetu yanaanza kualika uwepo wa Mungu, lakini 4 kamili ibada rasmi yetu inaanza, na kualika popote ulipo kutoka viunga vyote vya jiji la Mwanza.
Amen.
Unatokea Kisesa pale ni jirani kabisa.
Amen.
Tafadhali naomba jisikie baraka na amani kesho kushiriki nasi ibada ya baraka, ibada katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Watu wa Igoma, jirani zangu, watu wa Kishiri, tafadhali nawakaribisha kwa moyo mweupe.
Amen.
Watu wote kutokea Buhongwa, kutoka Nyegezi, kutoka Mkuyuni, hapo mjini kati, ninyi ni wepesi kabisa, unapanda gari mara moja unafika Nyamongolo. Ukishuka tu pale kama unatoka mjini, mkono wako wa kulia. Mungu ni mwema, na naomba nitumie nafasi hii kutoa pongezi kwa wanambugani, watu wa mtaa wa Mbugani. Tukishirikiana na serikali ya mtaa, basi tumetengeneza barabara yetu nzuri kabisa kutoka pale barabarani unakuja moja kwa moja mpaka kanisani Alethia Church,
Amen.
Amen.
unafika vizuri kabisa. Namtukuza Mungu kwa ajili ya mawazo mazuri ya kimaendeleo ambayo tumekuwa nayo kama wanamtaa wa Mbugani, na sasa pale mambo ni mazuri kabisa. Tulianza na daraja pale tukatengeneza. Mungu ni mwaminifu, namshukuru Mungu. Uwepo wetu kama kanisa umekuwa wa baraka, sio kwetu tu na sio ndani ya kanisa, lakini hata mtaa tuliweza kuweka daraja, na sasa barabara imetengenezwa kwa nguvu za wananchi wenyewe, na tunaleta maendeleo kwetu wenyewe, na hii ndiyo
Amen.
Hallelujah.
Tanzania yetu wenyewe,
Hallelujah.
Amen.
Amen.
tunaipenda na tutaihudumia vizuri.
Amen.
Amen.
Karibu sana Alethia Church, tukiwa Nyamongolo, mtaa wa Mbugani, Nyamongolo Kona, Nyamongolo Kona ndio stendi ambayo gari zote za usafiri wa public zitakufikisha pale.
Kama unatoka Kisesa basi utashuka mkono wako wa kushoto, hapo hapo utaona njia inakupeleka mpaka kanisani. Lakini kama unatokea mjini, unatokea maeneo ya airport, maeneo yote ya Ghana, Nyamanoro, Pasiansi, Iloganzala, wote wote ni kupanda gari moja tu. Panda gari iliyoandikwa Kisesa litakuleta moja kwa moja mpaka Nyamhongolo. Usifike Kisesa, hapo katikati ya Igoma na Kisesa ndipo panaitwa Nyamhongolo. Karibu sana Alethia Church, tunawapenda, tunawakaribisha, tunawatakia mema, na hakika mfalme wetu, Bwana wetu, Mungu wetu wa kweli daima yupo katikati yetu. Anakusubiri tu wewe, anakualika kwa moyo wa upendo. Namtukuza Mungu wa kweli. Basi leo tunaye mgeni mwingine katikati yetu, anaitwa Ezra Emmanuel. Namshukuru Mungu, Ezra nimekuwa ni msikilizaji wetu mzuri sana wa ALETHIATIME, na hatukuwahi kuonana na Ezra, tumeonana naye leo, lakini alisema mama, katika roho sisi ni wamoja. Katika Bwana Yesu sisi ni familia moja.
Amen.
Nitafika kwa sababu Mungu imempendeza awe pamoja na sisi leo. Ezra Emmanuel kutoka kanisa la BCC Tenashara, linapatikana Pasiansi. Huko ndiko Emmanuel anatokea. Hebu tusalimie Ezra. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Ezra Emmanuel Mlungu.
Ndio.
Nimetokea BCC Tenashara, Pasiansi pale.
Amina.
Nimefurahi sana kwa neema ya kufika mahali hapa.
Amina.
Na kipindi cha ALETHIATIME imekuwa baraka kwa watu wengi.
Amen.
Nimekuwa mfuatiliaji mzuri wa hichi kipindi, nilikuwa nimebarikiwa sana.
Amina.
Na hivyo tunashukuru sana. Nashukuru kwa mama yetu hapa kwa kunipa nafasi ya pekee.
Amina.
Kwa kuja kujumuika kwenye ibada ya shukrani.
Amen.
Naamini Mungu yuko upande wetu.
Amen.
Na mkono wa Bwana uko juu yetu.
Amen.
Kwa maana tumepita katika changamoto sana katika dunia nzima.
Ndio.
Lakini Mungu ametupigania. Kwa sababu yuko ndio tegemeo letu na yuko upande wetu.
Ndio.
Yeye hakuna kitu anachoshindwa.
Amen.
Amekuwa mwaminifu kwetu.
Amina.
Hivyo tunamshukuru. Popote msikilizaji ulipo, endelea kutusikiliza katika hichi kipindi na endelea kutufuatilia vizuri.
Amen. Barikiwe sana Ezra. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu nipate leo niko na wasikilizaji wangu, lakini tukiwa nao mubashara kabisa kutoka kwenye kipindi chetu cha ALETHIATIME, saa ya kweli. Hebu nisikie Jeremiah. Jeremiah, ALETHIATIME imekuwa ikisikika miezi 6 sasa.
Ndio.
Kishiri wanasemaje? Pale mlango mmoja wanasemaje? Watu wako wa karibu, maana huwa anawaambia jamani, pigia simu rafiki zako, waambie ALETHIATIME iko hewani sasa. Waambie ni wakati mtumishi wa Mungu anataka kutupa vitu vizuri vya mbinguni. Wanasemaje wasikilizaji wenzako?
Wasikilizaji mpaka dakika hii wako mbashara pamoja na sisi wakitufuatilia.
Mwitikio ukoje?
Mwitikio upo mkubwa mkubwa, haiwezi kuelezeka. Yaani mwitikio ni mkubwa kiukweli.
Amina.
Wapo wanaendelea kutufuatia mpaka dakika hii ninavyoongea hivi. Kuna watu ambao wanaendelea kuifuatilia kipindi cha ALETHIATIME. Wapo pamoja na sisi.
Amina.
Wanatamani kuona ni kitu gani Bishop tena leo ambacho Mungu amemfunulia kwa ajili ya kukisemea.
Amen.
Usiku huu na muda kama huu.
Siku nyingine unapokuwa umejipanga sasa, umekaa unasema saa moja imekaribia, hebu shughuli zote zisimame, ni wakati wa kusikiliza Bishop anatuletea nini. Wale unaokuwa nao, wale ambao mnasikiliza nao, wanasemaje? Watu wanapokeaje kipindi chetu?
Kiukweli watu wanaendelea kupokea kwa namna ambavyo jinsi Mungu alivyokupa mafunuo na alivyokupaka mafuta. Wanapokea kwa namna ya tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa kila ambacho Mungu ameweka ndani mwako, wanaendelea kukitendea kazi, na ndio maana anakuwa na shauku kwamba leo yule mama, yule jeshi kubwa yuko kwenye stage, in the stage anasimama.
In the house.
Unaona? Yes, in our house. Unaona? Wapo tayari na wanatamani tena wasikie kitu kingine kipya kutoka kwa mwanamke jeshi kubwa.
Oh yes, yes. Jamani, leo nimepata jina leo. Jamani, hebu mnipongeze. Nasikia naitwa yule mwanamke jeshi kubwa.
Ndio.
Amina, amina.
Ndio tunaowahitaji.
Oh yes, asante sana na heko kwa kina mama wote, majeshi ya Bwana popote mlipo. Mimi nasimama nikipeperusha bendera ya Bwana Yesu. Hebu tusimame kama jeshi. Wengine wanasema jeshi la mtu mmoja, lakini hili sio la mtu mmoja, hili tuko pamoja na Bwana Yesu na Mungu wa kweli na Roho Mtakatifu, alafu yako majitu ya Bwana nyuma yangu, wote tukifanya kazi ya Bwana. Nafurahi sana Jeremia, barikiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mimi nimshukuru Mungu.
Amen.
Nimshukuru Mungu, nimekuwa na watazamaji na wasikilizaji ambao Jumamosi inapofika, yani ni lazima au Ijumaa usiku au Jumamosi asubuhi atume ujumbe kwamba asante Yesu, imefika siku ya ALETHIATIME. Anakwambia kabisa namshukuru Mungu kwa siku hii. Naona kama saa haziendi.
Amen.
Amina.
Ikifika saa 6 anasema saa zikimbie, saa 12 ifike.
Amen.
Saa 12 ikifika anakwambia nimeshafanya shughuli zote, nimezimaliza.
Amen.
Sasa hivi nimekaa standby nasubiri kipindi cha Alethia
Ndio.
Amen.
kianze. Na balozi nikwambie, inapofika zile siku chache chache ambazo inaweza ikafika 1 kamili, bado kimya.
Ndio.
1 dakika 1 kimya, 1 dakika 2, lazima simu na message zianze. Mbona kipindi hakianzi?
Sawa sawa.
Kuna watu huko hatujala, tunasubiri tusikilize Alethia Time
Haleluya.
Amen.
ndio tusikie raha ya kula chochote, maana hakuna njaa.
Amen.
Neno la Mungu linatutosheleza. Kwa hiyo
Amen.
Amina.
namshukuru Mungu kwa kweli, nimekuwa napata support yako nzuri, nimekuwa napata mwitikio mzuri na watu wanabarikiwa. Nimepata shuhuda nyingi za watu ambao wanasema Bwana amenitendea. Naomba nimtukuze Mungu kwa mwanalethia mwenzetu. Ni binti mmoja, naomba nitakutambulisha kwake vizuri siku akifika hapa.
Amina.
Binti mmoja kutoka Misungwi alifunga safari akaja kanisani. Na amekuja ana kama majuma matatu. Yaani Bwana alisema naye, lakini kuna majuma kadhaa yalipita katikati. Lakini siku amefika ananiambia, mimi Bwana alisema na mimi siku umefundisha hiki na hiki. Akaniambia ulikuwa unafundisha somo kuhusiana na Esther. Na siku hiyo ukatufundisha jinsi ambavyo mapito ya Esther kama yatima. Esther ambaye amejikuta anapofika kwenye ubinti anajitambua sasa, anaanza kufurahia maisha, lakini anajikuta akiwa ni yatima, wakiwa kwenye nchi ya uhamisho, akiwa na mazingira fulani magumu, lakini Mungu mwema alimsaidia Esther, hatimaye akaja kuwa malkia.
Amen.
Akasema yale maneno yalinigusa, ni wakati kipindi kinaendelea nilipokea nguvu za Mungu, nikajisikia kulia na kuomba sana. Na nikasikia Roho Mtakatifu anasema na mimi, wewe ndiwe Esther, wewe ndiwe Esther.
Amina.
Anasema nikadhamiria lazima nitakuja nikuone. Nikajiuliza hiki ni nini? Akaja, tulipata nafasi nzuri kabisa, tuliabudu pamoja, tulipata nafasi ya kutosha kuongea, na namtukuza Mungu kwamba Mungu alimhudumia kwa namna ya kipekee sana.
Amen.
Amen.
Abarikiwe, ubarikiwe Mariamu, popote ulipo utakuwa unanisikia. Mungu ni mwema na namshukuru kwa ajili yako. Namshukuru Mungu kwa ajili ya binti mwingine anaitwa Agnes. Agnes, ubarikiwe sana sana sana.
Amen.
Hatujaonana machoni, mara kwa mara akitamani kuja inatokea sababu moja au nyingine, lakini hata wiki hii amesema nimetamani sana kufika, lakini imetokea dharura, niko nje ya Mwanza, sitaweza kufika. Lakini amekuwa ni mmoja wa watu ambao anasema huwa nasikia kama moto unawaka ndani mwangu, nasikia shauku isiyoelezeka kwa maneno.
Amina.
Anasema nikikaa kusikiliza Alethia Time huwa sitamani mtu hata anisemeshe, natamani nitulie kimya, nipokee kile ambacho Bwana ananifanyia. Kwa kweli
Amen.
Amen.
namtukuza Mungu, namtukuza Mungu kwa ajili ya kiu. Unajua, tufike mahali tupate kiu na njaa ya haki. Biblia inasema heri wenye kiu, wenye njaa na kiu ya haki. Na haki inatokana na neno la Mungu. Na namshukuru Mungu kwa hicho ambacho ndio shauku yangu, ndio furaha ya moyo wangu, kwamba tunatengeneza jeshi sasa, tunatengeneza watu ambao wanakuwa na furaha ya neno. Na ndio maana ya Alethia. Alethia ni kweli, na Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Ndio maana kama wewe ni mfuatiliaji wa Alethia utagundua kwamba mimi nimekuwa naweka msisitizo zaidi kwenye neno. Neno kama kweli.
Amina.
Nikijua hilo ndani mwake ndipo tunaponywa, maana Mungu hulipeleka neno lake kutuponya na kututoa kwenye maangamizo yetu.
Amen.
Kwenye ile kweli ndipo tunafunguliwa.
Amina.
Mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli ndio itakayowaweka huru. Kwenye kweli ya Mungu ndipo tunapata nuru, kufanisha maneno ya Mungu kwa tia nuru, kwa mfahamisha mjinga na mambo mengine mengi.
Amen.
Ninamtukuza Mungu sana sana kwa kuwa miezi 6 imekuwa ya shuhuda nyingi, imekuwa ya shuhuda za baraka. Wapo watu ambao wakati mwingine unakutana na mtu, asante Roho Mtakatifu, hujawahi kumuona, lakini anakuambia Wewe ndio fulani? Huwa nakufuatilia sana. Huwa nakusikiliza sana.
Amen.
Haleluya.
Kuna siku moja Mungu amenipeleka mahali kwa huduma, nimefika kule sifahamu mtu. Tumefika kwa mwenyeji wetu, alikuwa anifahamu wala hajui kama nitaenda kwa sababu ilitokea namna ambayo tu mtumishi mwenzangu alinishirikisha tena tukafanya huduma mahali fulani. Tumefika tunasalimiana na mwenyeji, basi nikajitambulisha naitwa fulani. Ha, ndio wewe? Si yule mwenye kipindi? Nakufuatilia sana sana, nafurahi sana leo nimekuona. Ikawa baraka sana. Nikamshukuru Mungu kwamba neema yake inawakuta watu wake huko waliko. Na
Amen.
Amina.
Amen.
kadiri inawakutana nao ndivyo Mungu anahudumia roho zao, anahudumia maisha yao, anahudumia ndoa zao. Vipindi vyetu vimejikita, vimegusa maisha ya mwanamke, vimegusa maisha ya wanandoa, vimegusa maisha ya viongozi wetu wa tofauti tofauti.
Ndiyo.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali, viongozi wa kisiasa.
Ndiyo.
Wengi wanafuatilia vipindi vyetu na wamekuwa wakinitumia salamu, mama abarikiwe, mama aende songe mbele. Tunamfuatilia na tunabarikiwa sana.
Haleluya.
Amen.
Hapa kati Bwana alitupa kibali, ni trend ya mambo, ni Mungu mwenyewe alitengeneza nafasi ya kipindi ambacho tulikuwa tukiliombea taifa, na kama Alethea Ministries ndani ya ALETHIATIME saa ya kweli tulihakikisha na sisi tunashiriki vizuri kabisa kwenye kusimama pamoja na rais wetu na taifa letu la Tanzania kuliombea.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu kwa sababu katika hatua hiyo pia niliona Mungu akituunganisha pamoja na viongozi wetu kwa ngazi
Amina.
Ndiyo.
tofauti tofauti, na
Amen.
Ndiyo.
walishiriki na sisi vizuri kabisa wakiwa na amani na furaha na kile ambacho na sisi tumeshiriki katika mchango wa kutakia amani na furaha nchi yetu. Alethea Time
Amen.
Amina, amina.
saa ya kweli inaendelea, na kumbuka kipindi chetu kinakujia mubashara kabisa. Basi namba zetu zikiwa ni 0743 030 020 na 0676 660 155. Naomba upate nafasi. Naomba wakati inapoendelea sasa, pata nafasi yako. Hebu piga simu. Niambie unapokeaje Alethea Time saa ya kweli. Niambie unatamani nini tufanye. Niambie unatamani nini kiboreshwe. Niambie unatamani na wewe uje lini kushiriki kipindi, maana hii ni baraka ya wote, baraka nzuri kabisa. Kumbuka kesho tuna ibada zetu Alethea Church tukiwa pale Nyamongolo, mtaa wa Mbugani. Ibada itakuwa nzuri ya baraka na ushindi kabisa, na kualika saa 4 kamili ibada yetu rasmi inaanza pale. Karibu sana, karibu sana Alethea Church. Tuko Nyamongolo, tuko Nyamongolo kona, tunatazamana na inapojengwa stendi mpya. Ni upande wa ng'ambo ya pili ya barabara, mkono wa kushoto nikiwa ni stendi mpya, mkono wako wa kulia ni Alethea Church. Mita kama 200 300 kutoka barabarani, mwendo wa dakika 2-3 unafika pale kanisani.
Amen.
Karibu sana, karibu sana Alethea Church. 0743 030 020. Narudia 0743 030 020. Karibu sasa. Naanza kuruhusu simu na ruhusu message, ikiwa ni siku ya baraka, siku ya furaha, siku ya shukrani. Naomba leo kusikia ushuhuda ulio nao. Naomba leo kusikia nipate feedback. Unapokeaje Alethea Time saa ya kweli, na unatamani Bwana aendelee kutuhudumia vipi? Unatamani niingie kwenye somo lipi? Tumekuwa na masomo kadhaa. Nimekuwa na somo la roho saba za Mungu na tumejifunza kwa sehemu nzuri kubwa kabisa. Sasa natamani, yumkini wengine mnasema ni tumejifunza sana, naomba nifundishwe na somo hili.
Amen.
Nakaribisha maoni, na tayari tuna msikilizaji wetu hapa. Karibu sana, karibu sana. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima hapo studio?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Njema, unaongea na Derek Kitango kutoka Kishiri.
Derek kutoka Kishiri. Karibu Derek.
Asante, nimesikiliza kwa uzuri na kwa kweli nimependa kwa jinsi unavyoandaa, ila nachoomba ungezidi kufundisha somo la ndoa, maana ndoa nyingi zinavunjika.
Amina. Ndiyo.
Kwa hiyo ningependa mbezi hapo, maana bila misingi ya ndoa hakuna kanisa.
Sawa sawa.
Basi ya kwangu ndo hayo, na wasalimu sana, mpe hai Jeremia.
Jeremia naona Derek anasema nikupe hai. Nimeshakupa.
Ah, wow, wow.
Amepokea, amepokea.
Derek kutoka Kishiri anasema anatamani sana tuendelee kufundisha, tuendelee kuelimisha na kushirikisha watu mapenzi ya Mungu kuhusiana na habari za ndoa. Anasema ndoa nyingi zinavunjika na kuna machangamoto nyingi sana kwenye ndoa zetu. Napokea kabisa kwa moyo mweupe, kwa mikono miwili maombi yako Derek, barikiwe na tutalifanyia kazi. Karibu ALETHIATIME, na kadri inavyoendelea Roho Mtakatifu ataendelea kutuhudumia kwa habari ya ndoa. Karibu msikilizaji wangu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaongea na Masai wa Yesu.
Masai wa Yesu.
Amen.
Masai, unaongea kutoka wapi?
Nipo hapa maeneo ya Igoma.
ALETHIATIME. ALETHIATIME, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.